Baada ya Balo na Gatonye kumla kuku mzima, ni ruhusu nimalizie kwa mkia wake. Naitwa Timothy Kipnusu. Nang'onanga na taarifa kwamba mabingwa wa zamani wa baina ya vilabu barani Afrika KCB hii leo walinyakua taji ya ligi kuu humu nchini ya msimu wa mwaka 2022-2023 kufuatia ushindi wa seti 3-1 dhidi ya mabingwa watetezi Kenya Pipeline, huku mashindano ya shirikisho la mpira wa wavu humu nchini yakikamilika leo katika ukumbi wa Kasarani hapa jijini Nairobi.
Mabingwa watetezi Kenya Pipeline waliingia uwanjani wakiazimia kutetea taji hilo na kushinda seti ya kwanza alama 25 kwa 18 kabla ya KCB kushinda seti ya pili kwa alama 25 kwa 18. Kikosi hicho kinachoongozwa na Paul Bitok kilirudi kimeimarisha safu ya mchezo wao katika seti za tatu na nne na kuandikisha ushindi wa alama 25 kwa 21 na 25 na 21 mtawalia na kunyakua ubingwa huo. Wakati huo huo, Kenya Prisons iliishinda DCI kwa seti 3-1 katika mechi iliyochezewa katika uwanja huo huo. Kenya Prisons ilishinda seti ya kwanza alama 25 kwa 21 kabla ya kupoteza seti ya pili alama 19 kwa 25. Katika seti ya tatu na nne, Kenya Prisons ilinyakua ushindi wa seti za alama 25 kwa 16, 25 kwa 22 mtawalia.
Number 3, the ladies really played well. They played well so far. Okay, we lost two matches, but it's okay. We know what to do. We are going back to train and work hard on each and every part of the positions in the game.
Katika mechi nyingine, KPA iliishinda KDF kwa seti 3-1 za alama 30 kwa 28, 25 kwa 11, 17 kwa 25 na 25 kwa 18.
Due to the loss in the first match, we had a bigger chance to qualify to the club championship. And this morning we came psyched up and our players were composed, and that's why we won this match.
Huku mashindano haya yakikamilika siku ya leo, timu zilizopata nafasi ya kushiriki katika mashindano haya zitarudi kambini kuimarisha maandalizi yao kwa michuano ya kitaifa ijayo. Nikiripotia Darubini kutoka ukumbi wa Kasarani, Nairobi, nafahamika King'ori Mwangi.
Kontu King'ori Mwangi.